Mzee hapo.
Asante baba. Baba, mimi nadai
Sasa msiongezeke hivyo, itafika mna kinga waliokaa.
mimi
Lakini la pili ni vyema mkawa mmekaa ili mtaitwa.
natamani mimi nadai nani
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu ni baba yangu. Anaitwa Samuel Abel Sangeti. Anadai eneo lake kwenye hii kijiji. Eneo la hapa, eneo la soko hili. Alishawahi kutoa maeneo mengi hapa, anayo document hapa, na tulishakwenda kwenye kliniki ya waziri wa ardhi na maendeleo na makazi. Tukaagizwa kwamba tumuone mkuu nani afisa ardhi wa wilaya. Tumeenda kumuona, anatuambia wacha kutubabaisha. Sasa mzee amepata stroke, hawezi tena kuongea kwa sababu ya hizo kero. Ametoa nani nyingi sana, anayo hapa, hata mkuu wa mkoa ukiangalia. Tulipokuja kukaa na serikali ya kijiji hapa, wanatuambia akiwepo hata mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani, wanasema kwamba nendeni popote. Nendeni popote.
Diwani yupi?
Diwani huyu huyu sijui ni mwenyekiti wa nani? Tena mheshimiwa. Ngoja.
Diwani nenda pale, wameshaenda popote.
Tena mheshimiwa alitudiriki kumwambia baba yangu kwamba aache uhuni. Nikachukia hiyo kitu kwa sababu muhuni atamzaa muhuni. Wakati huyu ni seuri. Na sijui hata nisemeje. Kwa hiyo huyu
Eneo mnaodai liko wapi?
liko hapa.
Lina ukubwa gani?
Heka moja na baba anadai heka moja na nusu.
Anayemdai ni nani?
Ni baba huyu
Anayemdai.
anamdai. Kijiji ndio tunadai.
Mlikipa kijiji.
Hatujaipa.
Wanakitumiaje bila kupewa?
Sasa si maguvu. Wanatumia maguvu. Tulikuja kufanya nani hapa kwamba ngoja na hadi baba. Tulikuja kutaka kuweka beacons, wakatuambia hamwezi kufanya beacons.
Mko mnaweka bikoni hapa, hapa tulipokaa.
Kule tulikuwa tunatoka hivi tuje hivi. Wakatuzuia.
Aya, ngoja tumuulize diwani. Unamfahamu mzee?
Namfahamu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuhusiana na swala lao, nafikiri maeneo yote ya huduma serikali ilichukua maeneo ya wananchi kwa ajili ya huduma. Eneo wanalodai ni hili eneo la mnada au soko la Kisongo, na eneo hili sisi kuzaliwa tumelikuta ni eneo linamilikiwa na serikali. Na baadaye ilitokea mgogoro wa familia ya Hassan Duale, walikuwa na eneo lao miongoni mwa hili eneo la soko. Baada
Mzee tulia hapo hapo.
ya uchambuzi ikaonekana kwamba familia ile ina hati miliki ya mwaka 57 ya eneo lao. Serikali tukapata maelekezo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia mkuu wa wilaya, wakaja wakaikabidhi familia ile eneo lao. Sasa nao sasa wakaamka kwamba kama wale wamepewa na sisi tupewe. Tukawaambia haiwezekani kwa sababu maeneo haya serikali ilishachukua kwa ajili ya huduma za wananchi.
Swali, serikali inachukuaje maeneo ya wananchi?
Sisi tulikuta maeneo haya yanamilikiwa na serikali.
Umesema serikali ilichukua kwa ajili ya matumizi ya umma. Serikali inachukuaje maeneo ya watu?
Kuna maeneo mengine yalichukuliwa na kufidiwa, lakini kuna maeneo sisi tumekuta kama yenye shule za msingi ni maeneo ya watu.
Kwa hiyo eneo hilo ambalo limechukuliwa lilifidiwa halikufidiwa?
Sisi kwa taarifa sasa hizo ya kipindi kile, kwa sababu toka kianzishwe kijiji cha Ngorbo mwaka 77, nafikiri mimi labda nilikuwa na miaka miwili, siwezi kuwa na ufahamu.
Yani swala sio ni kama leo niulize swala la ukuu wa mkoa alafu niseme mimi sikuwepo. Ndio maana sikuna taarifa. Yani ulivyotoa maelezo ni kwamba unajua kwamba serikali ilichukua.
Kumbukumbu ya taarifa,
Na mimi najua ziko taratibu za serikali kuchukua maeneo ya wananchi.
Serikali haichukui maeneo ya wananchi bila kulipa fidia.
Kumbukumbu ya wakati huo sina kama wamefidiwa ama hawajafidiwa.
Sasa wanawezaje kuwa wahuni kama hatukumbuki tulipataje hilo eneo? Kwa sababu ili aweze kuwa muhuni, maana yake tuna taarifa zote zinazopelekea kuonyesha kwamba huyu hana haki, anafanya ujanja ujanja. Sasa wanawezaje kuwa wahuni wakati hatujui tumepapataje? Unajua mimi naomba watu wa serikali jamani, na nyinyi viongozi, waheshimiwa madiwani, ukisimama kwenye mkutano wangu kujibu usijichanganye. Mimi nitapata maswali kutokana na maelezo yako. Hapa sijaandika maswali popote, sijaja na maswali. Na nilivyokuja hapa sijajiandaa kwamba nitakutana na mtu ana shida fulani, shida fulani, shida fulani, jibu lake ni hili. Hapana. Haya yote yanapatikana hapa hapa. Kwa maelezo yako yanaweza kaonyesha ukweli wa jambo au upotofu wa jambo. Lakini pia ni nafasi ya kuonyesha uwezo wako wa kusimamia kata yako na kushughulikia changamoto zako. Kwa changamoto kama hiyo, sasa hapa mzee, tunamhitaje muhuni wakati hatujui ardhi yake tulipata vipi? Una mtu mwingine mwenye taarifa sahihi?
Labda ofisi ya kijiji
Ofisi ya kijiji.
na mtendaji wangu wa kata.
Aya, mtendaji wa kata sogea. Awe siondoke, bado nyewe watuhumiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Bibi, vumilia tu, tunamaliza, kila mtu ataongea. Ndio maana hapa hatujaanza hotuba, si ndio? Tunataka nyinyi ndio muongee tupate majibu. Na kitu tunachopenda pia, mwenzako akiwa anaongea hakikisha amepata jibu. Usiwahi tu mwenzako kumsukuma ili uongee wewe. Hapa hatuorozeshi idadi ya watu wangapi tumewasikiliza. Tunachotaka hapa watu waondoke na majibu yao. Mtendaji wa kata, una taarifa ile eneo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nikiri mzee Abel Sangeti ni mwananchi aliyeleta malalamiko ofisini kwangu. Aidha alifika mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya. Ofisi ya mkuu wa wilaya ikarejesha swala hilo lije ofisini kwangu, nikawakutanisha wajumbe wa halmashauri ya kijiji cha Ngorbob na mzee Abel Sangeti kujua uhalali wa matumizi ya hili eneo. Kwa taarifa kwa upande wa kijiji, eneo hili limetumika kabla ya uhuru kama eneo la mnada wa ng'ombe na eneo la soko Kisongo. Kwa maana nyingine, tafsiri inakuja kwamba ni yale maeneo yaliyotolewa wakati wa operation ya vijiji yakarasimishwa moja kwa moja kama matumizi ya umma. Kwa hiyo baada ya kuwasikiliza pande zote mbili, uhalali ukaendelea kuonekana kwamba eneo hili lilitumika kwa muda mrefu likiwa kama la huduma ya soko na huduma ya uuzaji wa mifugo. Na baadhi ya miundombinu ipo kama mashine na ile mizani ya kupimia wanyama iko hapo pembeni ikionyesha maeneo haya yalikuwa ya wazi ya matumizi kwa
Mtendaji, una miaka mingapi?
Kwa umri wangu na miaka 59.
Kwa hiyo wewe ungehamia kwetu ukiwa na miaka 50, ukiwa na miaka 9. Ukakaa kwa mzee Makonda miaka 50, ungepata uhalali wa kuwa mtoto wake?
Nitafuata taratibu.
Ungepata uhalali?
Sitapata uhalali mpaka nifuate utaratibu kama kutakuwa na fursa kama hiyo.
Nimeuliza.
Yeah.
Umekuja una miaka 9.
Yes.
Miaka?
9.
Kwa hiyo ukikaa miaka 50 pale ukawa miaka 59 tayari unakuwa mtoto halali wa kuzaliwa na mzee Makonda.
Hapana. Hapana.
Sasa usinipe stories za kwamba kuna mashine. Yaani uhalali wa kuwa na hilo eneo ni nini?
Sisi tulikuta kama eneo la umma likitumika kama shughuli za kijamii.
Kwa hiyo umelikuta kama ni eneo la umma.
Ndio.
Sasa huku umesema yalitwaliwa kwenye vijiji.
Inapoonekana kwamba kwa historia ya shamba la huyu mzee, kwa sababu nalifahamu kutoka mwanzo, lilianzia upande wa mashariki likambamba upande wa magharibi mpaka maeneo haya. Kwa hiyo eneo la awali ambalo liko pakana barabara A to Z ni shamba ambalo alilalamika na akarejeshewa hilo shamba. Yakawepo mashamba mengine hapo katikati ambayo
Kwa hiyo mtu akisema kwamba wale wenye nguvu wakilalamika wanarejeshewa, wanyonge wakilalamika wanakandamizwa, kutakuwa na uongo?
mkuu kama nilivyojieleza toka mwanzo, kama yeah.
Yaani haya jamani, haya yote wananisaidia wao, si ndio?
Kwa sababu umesema kule karibia A to Z kule waliolalamika wale walipewa.
Ni yeye huyo mzee.
Milioni 30 kujenga chumba cha darasa baba alitoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa ni wafisadi. Wafisadi. Na naomba unilinde kwa sababu unajua mambo ya sasa hivi ni hatari. Ni hatari. Wasije akanilisha sumu. Baba yangu mnamuona alivyo. Hawezi kuongea tena kwa sababu ya kero ya hawa watu. Tulitoa milioni 30. Hata Bwana Mahera ndiye alimuomba baba ili atoe hiyo hela. Ikatolewa milioni 30 kwa ajili ya kujenga chumba cha darasa moja na ni kitongoji cha Orng'oswa. Hamna, imeliwa yote. Imeliwa. Imeliwa. Hakuna chochote. Na baba ndiye baada ya kutoa hiyo hela tukaenda kuweka hiyo hela kwenye account. Account baba ndiye amepush hii account nani? Wanasema? Yeah, hamna kitu. Wakati wanakusanya hela kwenye eneo la baba yetu, hamna, haijawekwa chochote. Baba ndiye ametoa tena hela nyingine akaipush hiyo account akaiweka nani. Kwa hiyo ni
Walikuwa na hiyo account ilikuwa chini ya kijiji.
kijiji ndio
Mwaka gani ilikuwa?
2020 tulitoa hiyo hela milioni 30, na sasa hivi nendeni mkacheki hiyo account, hamna kitu.
Mtendaji, hicho kijiji unakifahamu?
Ni kijiji cha Ngorbo hapa tulipo mkuu.
Na mlikuwa mnachangisha kwa ajili ya ujenzi?
Ni kwamba katika eneo ambalo nilizungumzia upande wa mashariki, baada ya mradi ule wa 400 kV, mzee alifungua shauri mahakamani na baadaye alipata ushindi.
Yani mi swali nilokuuliza linahusiana na mambo ya umeme mahakamani.
Ndio. Ndio inahusiana kabisa.
Ndio nakuuliza.
Ndio.
Swali nilokuuliza, mlikuwa mnachangisha kwa ajili ya ujenzi?
Alitoa hiyo hela na yeah. Alikompensate, yani kwamba
Mzee, swali langu unanielewa, lakini mlichangisha fedha kwa ajili ya ujenzi?
nakuelewa kabisa. Ujenzi wa shule ya msingi wa Ng'oswa.
Asi umemsikia anaongea hapo?
Yeye alizungumzia hivi.
Mimi sijakwambia unipe maelezo.
Ndio itaeleweka mkuu. Hakuna mchango wote.
Hakuna mchango.
Ila mzee ametoa milioni 30 kwa kijiji cha Ngorbo.
Ngoja, hakuna mchango.
Hakuna mchango.
Kwa hiyo milioni 30 ziko za nini?
Yeye alitoa kama sehemu ya gawio baada ya compensation ya 400 kV kwenye eneo ambalo limepitiwa.
Kwa alitoa gawio kwa nani? Mnaubia naye?
Ni kwamba baada ya ile kesi wanasheria wa pande zote mbili waliamua kufanya mediation baada ya kuongea na mzee, na akashauriwa na mkurugenzi naye achangie sehemu ya maendeleo, alipewa karibu shilingi milioni 100 na kwa hiyo akatoa shilingi milioni 30.
Yani wewe ngoja. Yani wewe
Ndio.
kwenye hilo eneo la umeme uliokuwa unapita ilikuwa eneo la nani?
Lilimilikiwa awali na kijiji, lakini baadaye alipofungua kesi akashinda ile kesi.
Kwa alipofungua kesi akashinda.
Akashinda.
Maanake kijiji halikumiliki kihalali.
Alikumiliki halali, ndio tafsiri ya mahakama.
Kwa hiyo inawezekana pia bado huyu mzee ana haki zake. Kwa hiyo akiwapeleka mahakamani anawashinda. Haya, baada ya kushinda kesi mahakamani akalipwa.
Akalipwa fidia ya kuruhusu mradi wa 400 kV.
Akalipwa?
Akalipwa fidia ya kupisha korido ya TANESCO.
Haya, kwa hiyo fidia ya kodi ya TANESCO ikawataka nyinyi mchukue milioni 30.
Ni kadri walivyokaa meza moja kati ya baba Abel na ofisi ya kijiji cha Ngorbo chini ya wanasheria.
Hayo milioni 30 kwa ni ya nini?
Yaani kwa kama sehemu ya kusaidia shughuli za maendeleo katika kijiji.
Asa shughuli ipi?
Miradi ya maendeleo.
Yaani yeye analipwa hela yake kwa eneo ambalo ni la kwake.
Ndio. Ndio alilipwa.
Alafu nyinyi mnaenda kuchukua milioni 30.
Aliridhia mwenyewe.
Inawezekana mlimtisha.
Aliridhia na walisaini mikataba, alisaini mahakamani mkuu.
Haya. Hiyo milioni 30 imefanya nini?
Milioni 30 kwa mujibu wa taarifa za ofisi ya kijiji, walitoa milioni 15 kusupport madarasa ya shule ya sekondari Mateves, kikabaki kiasi cha shilingi milioni 15 ambacho amekielekeza kwenye ujenzi wa madarasa shule ya msingi Olng'oswa.
Haya, shule inaitwaje?
Shule ya msingi Olng'oswa. Walisupport shule ya sekondari Mateves,
Hiyo shule ya sekondari Mateves iko hapa kwenye kata, ambayo ina madarasa mangapi?
iko kwenye kata, shule ya kata. Asa wakati tulikuwa tunajenga madarasa matatu
Na ilikuwa ni mwaka gani?
mwaka 2020.
Mwaka 2020.
Yeah.
Haya, afisa elimu yuko wapi wa shule ya sekondari? Yaani ukiendelea hivi unaenda nayo afu kitu unajifunza. Tuko shule wengine. Sasa fikiria eneo la kwanza kashinda na kesi ambalo pia walikuwa wamemnyang'anya kwamba sio eneo lake, limepewa na kijiji. Yaani mali ya kijiji. Sasa bado wameenda kuchukua. Wewe ni afisa elimu wa sekondari?
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Okay. Hebu tuambie hiyo sekondari unaifahamu?
Ndio naifahamu.
2020 bajeti ya halmashauri ilikuwa shilingi ngapi?
2020 hatukuwa na bajeti ya halmashauri.
Haya, kwa hiyo halmashauri haikujenga sekondari ya Mateves.
Ndio tulikuwa tuna 2020 kulikuwa na ile kampeni ya ujenzi wa madarasa ya form 1.
Ndio.
Kwa hiyo kwa shule ile walijenga madarasa mawili. Darasa moja liliendelea kutumika kama ofisi na darasa moja la upande wa pili lilijengwa, lakini ilikuwa nafanya kazi hiyo na ofisi ya mtendaji wa kata wakishirikiana na mheshimiwa diwani.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo diwani yuko wapi? Mbona umekuja kukaa? Sikuweka kiti pale. Wewe si unataka mwenyewe bana uongozi. Unajua uongozi wa kuchaguliwa ni tofauti na uongozi wa kuteuliwa. Wa kuchaguliwa ule unaomba mwenyewe. Unashawishi watu. Na ukiona hali mbaya unatoa na rushwa ili uchaguliwe. Ukizidiwa sana unaenda na kwa waganga. Sasa waliotuloga dawa zimetuishia. Kwa hiyo kama walifanya na maombi haya, inabidi umshawishi Mungu aendelee kutusikiliza. Sasa sekondari hiyo ikajengwa madarasa mawili.
Ndio mheshimiwa mkuu.
Na hiyo ilijengwa kwa michango ya wananchi.
Ya wananchi. Ndio.
Je, kwenye taarifa zako mchango huyu mzee upo?
Hapana, kwenye taarifa ya kwetu sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Diwani, mimi nimemuuliza yeye afisa elimu. Zamu yako itafika tu kakaangu. Kwa hiyo wewe ndio afisa elimu. Nimemuuliza afisa elimu. Unataka kuniambia kwamba mnachofanya huku chini kinachohusu sekondari afisa elimu hapasi kujua? Sasa unanifundisha kazi mzee? Diwani, wewe kwambie kitu kimoja brother. Mimi ninajitosheleza. Unasikia? Yaani ninajitosheleza kabisa. Na njia nilizopita mimi wewe huwezi kuja kupita hata siku moja. Kwa hiyo wewe tulia kimya, wakati wako wa kuulizwa utafika. Mbona mwanzo nimekuuliza ukajibu? Afisa elimu, taarifa zako juu ya hii sekondari. Umeniambia huna taarifa ya michango iliyotolewa na wananchi. Au unazo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa maana ya taarifa iliyotolewa na michango ya wananchi sina, kwa maana ya kwamba sisi tulichokuwa tukifanya kwa kipindi kile, kwa sababu kila kata tuliainisha shule ambazo zina upungufu wa madarasa, tulionyesha. Baada ya hapo
Haya, gharama ya ujenzi kwa standard mlizokuwa mmetoa, kwa sababu hakuna darasa linalojengwa bila kuwa na vigezo vya elimu. Mliweka gharama shilingi ngapi?
Gharama ya ujenzi ni milioni 20 kwa kipindi hicho kwa darasa moja.
Kwa kipindi hicho? Kwa maana yake huyu mzee kwa mchango wake wa milioni 30 kama vile alijenga peke yake madarasa mawili.
Kwa maana kama zilitolewa hizo fedha milioni 30, maana yake hizo kwa maana ya kwamba lazima ina maana madarasa mawili ilitakiwa milioni 40. Kwa maana ongezeko lilikuwa ni milioni 10.
Mtendaji wa kata, unaweza ukawa na orodha ya michango ya watu waliochangia ujenzi wa hayo madarasa mawili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, michango ilikuwa inaratibiwa kwenye ngazi za vijiji. Tuliweka gawio kwa kila kijiji.
Unajua wewe cheo chako unajua?
Na kifahamu sana cheo changu.
Ni cheo chako kinaitwaje?
Cheo cha afisa mtendaji wa kata, kwa tafsiri yake msimamizi wa shughuli zote za maendeleo katika kata.
Tafasiri yake? Kwa hiyo wewe kwenye usimamizi wako huna taarifa.
Taarifa ziko ofisini.
Kwa sababu mimi naweza nikakufuta kazi sasa hivi.
Taarifa ziko ofisini.
Ya hapa hatuna masiala.
Taarifa ziko ofisini.
Na unajua hao wananchi ndio waajiri namba moja kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo ukiniambia wewe taarifa ziko darasani, si ziko kwenye kijiji, ziko wapi, inanipa tu picha kwamba uwezo wako wa kazi. Sasa usinifanye niamini hivyo. Na ukumbuke mtendaji wa kata ndiyo mkurugenzi katika hiyo kata. Wewe ndio mkurugenzi wa hii kata Matebesi.
Nalijua hilo mkuu.
Manake kama huna taarifa na majukumu yako kwenye kata yako, blaza, ni rahisi tu. Kwa narudia tena, gharama za mchango zilizotolewa mwaka 2000, mwaka 2000 si juzi tu, 2020
20.
ni shilingi ngapi?
Kwa mchango wa baba milioni 15 alitoa.
Siyasema mchango baba, nauliza gharama zilizotolewa. Yani kama okay, sawa, niseme hivi. Kama mzee mmoja amechangia milioni 30, maana yake mmekusanya michango inaweza kujenga zaidi ya madarasa mawili. Na taarifa za mwanzo ameniambia mmejenga madarasa matatu. Amekuja afisa elimu anasema ni madarasa mawili. Ile darasa moja mlijenga tumboni.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sawa, hapana. Sio tupe maelezo.
Yaani
Kwa hiyo wewe ni madarasa matatu uliosema mwanzo ndio yapo.
kwamba kwa mgao wa fedha za babu darasa la Olng'oswa lingekuwa la tatu.
Ngoja. Ngoja. Maelezo uliyosema ni kwamba madarasa matatu.
Ndio.
Kwa ni kweli tukienda kukagua tutakuta madarasa matatu yaliyojengwa 2020.
Tungejenga matatu pamoja na ile la Olng'oswa.
Sio pamoja. Mimi naongelea haya matatu na la wapi?
Na ambalo likusudiwa lingejengwa Olng'oswa.
La shule ya msingi.
Yeah.
Haya, hebu njoo.
Mheshimiwa Mkoa, kwanza tunakushukuru kwanza umekuja katika kitongoji kwa sababu imenuka
Naomba tusikizane.
Kwanza tunakushukuru kwa sababu umekuja katika kitongoji hii. Inayo makero mingi za kutosha. Mimi mwenyewe niko hapa nimewekwa ndani kwa kitu ambaye sifahamu wala sitambui. Mimi ni balozi wa Olng'oswa, kata Olng'oswa kule, shina namba 15. Mimi nimekamatwa nimewekwa ndani. Nauliza nimekamatwa kwa sababu gani? Naambiwa njoo hapo kituo cha polisi unahitajika. Nikamwambia shida nini? Unahitajika, umeingilia sehemu ya mtu. Nikamwambia sehemu gani nimeingilia mtu mimi? Bana sina ugomvi yoyote na binadamu yoyote. Akaambia haya majibu utaenda kuitolea wapi? Ngaramtoni ya juu. Nikakamatwa nikapelekwa Ngaramtoni ya juu, nikaingizwa ndani. Nikampigia diwani wangu simu, nikamwambia diwani nimekamatwa bila sijui nimekamatwa kwa sababu gani. Diwani akafika pale. Kafika pale nikamwambia nimekamatwa kwa sababu gani? Niambie shida yangu ni nini? Nikamwambia bana umeingilia sehemu ya mtu kujenga. Nikamwambia hipi? Bana ukoo wangu hamna sehemu ya mtu yote ambaye nimeingilia. Nikamwambia umeingilia sehemu ya mtu kujenga. Nikamwambia hebu niambie ni ipi hiyo? Nikamwambia kuna shule ya Olng'oswa ambayo inajengwa, umeenda kuimaga nini? Hii sakafu jamvi chini.
Nikaambia hapana, sio kweli. Mimi sina watoto ambao naweza nikawafungulia shule wala kuwajengea shule. Nikaambia ndio ulivyokamatwa. Nikaitwa, nikawekwa ndani. Siku ya pili nikaambiwa unahitajika mahakamani. Tukaenda mahakamani, mshtakiwa wa kwanza ni mwenyekiti wangu wa Ongoswa, mshtakiwa wa pili ni mimi. Tukapelekwa pale. Fika pale tukakuta kuna mahakimu wawili. Tunaambiwa shida ni nini? Nyie mmeingilia sehemu ya mtu. Kaambia hapana, sisi hatuna shida wala hamna sehemu ya mtu ambaye tumeingilia. Hii sehemu yote ya serikali ni mwenyekiti wa kijiji ndio anafanyaje? Anahusika. Sisi tuna makosa gani? Tukaambiwa hapana. Siku hiyo tukaambiwa leo ikaahirishwa hiyo kesi kwa siku hiyo. Siku ya pili tukaitwa tena pale pale. Na mtendaji wa kijiji wetu anaifahamu, na diwani anaifahamu, hata mtendaji pia anaifahamu. Mheshimiwa, yani imemwaga hela za wananchi pale ambaye hazina makosa yoyote. Na kama vile imemwaga hela wananchi pale, kama anaitambua serikali kwamba hiyo sehemu ilikuwa ina shida, kwa nini wamemwaga hela wananchi pale zaidi ya milioni 20 iko chini? Na mpaka sasa hivi hiyo kesi iko mahakamani na serikali wote wa kijiji wanaitambua.
Yaani ngoja kwanza, twende taratibu. Hapa tulikuwa tunajadili mgogoro wa mzee huyu.
Ndio huo huo.
Ndio asema twende taratibu. Tulikuwa tunajadili mgogoro wa mzee. Kwa hiyo tafasiri yako natuambia kwamba hilo darasa linalotajwa na mtendaji ndio limeenda kujengwa kule.
Hiyo ndio hiyo darasa ambayo imesemekana imejengwa, lakini hamna darasa. Ni sakafu tu imemwaga chini, hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote. Hamna kitu chochote.
Haya, usiondoke hapo, mpe mtendaji wa kata microphone. Mheshimiwa mtendaji, katika yale madarasa matatu mliojenga ni pamoja na hilo?
Kusudio lilikuwa lijengwa la Olng'oswa, lakini leo kamilika kwa maana sekondari ni mawili.
Nimekuuliza, umesema umejenga madarasa matatu.
Yeah. Ndio.
Katika hayo madarasa matatu uliojenga ni pamoja na hilo?
Lolng'oswa alikuwa lijengwa ile la tatu.
Matebesi oye! Unajua wale ambao hawaji kukaa kwenye hizi ngazi za chini kati ya mitaa, vijiji, vitongoji na kata, hawezi kuelewa wananchi wanaumia kiasi gani, na hawezi kuelewa kwa nini wananchi wana hasira na serikali yao. Hata hapa mtendaji umenihakikishia kwamba umejenga madarasa matatu, na wote tumesikia hapa. La pili, amekuja afisa elimu kasema ya kwake ni mawili. Kasema ya kwake ni mangapi? Wewe ukawa unang'ang'ania la tatu, umejenga upande wa. Sasa nakuuliza tena mzee, umejenga madarasa matatu?
Mawili yamejengwa Mateve sekondari na amekamilika. Kulikuwa na kusudio la kujenga darasa jingine shule ya msingi Olng'oswa, leo la tatu.
Kulikuwa na kusudio.
Yeah.
Haya, wakati unanieleza mwanzoni kwamba umejenga madarasa matatu, uliniona mimi ni tahira?
Hapana.
Wewe una akili au?
Hapana.
Kwa hiyo kumbe uliniambia ukijua kwamba darasa halijajengwa. Weka microphone yako tu.
Sawa.
Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
Ndio tusikia swali vizuri, lakini mawili yaliyokamilika.
Nakuuliza swali. Ulijua kwamba darasa halijajengwa?
La shule Olng'oswa bado halijakamilika, halijajengwa.
Nasema hivi, wakati wananiambia umejenga madarasa matatu, moyoni mwako na kumbukumbu zako zilikuonyesha kwamba ulijua kwamba darasa la tatu halijajengwa, si ndio?
Kwa sababu nimepita hilo. Naomba hata kutamka hivyo kwamba kama madarasa matatu kama ilikuwa imekamilika, lakini mawili yaliyokamilika ya Mateve sekondari.
Jamani, naomba tumpe nafasi ya kumsikiliza, si ndio? Hukumu njema ni ile ambayo pia unapata nafasi ya kusikiliza. Na pia usimhukumu mtu bila kumsikiliza, si ndio? Kwa tukimsikiliza tutaelewa. Anarudia tena, umeniambia kwamba yamejengwa madarasa matatu.
Tena kwenye pesa aliyotoa huyu mzee ya milioni 30, ukatuambia milioni 15 ilienda kwenye sekondari na milioni 15 ilienda kwenye shule ya msingi.
Yes. Ndio.
Kwa swali langu ni moja, madarasa uliojenga ni matatu,
Yaliyokamilika ni mawili.
kwa sasa hivi tena ni mawili. Kwa asingetokea huyu mwananchi kutoa hii taarifa, maanake sisi tungebaki kujua yamejengwa madarasa mangapi.
Ni matatu.
Nani mjinga kati yetu sisi na wewe?
Naomba radhi.
Eh?
Naomba radhi mkuu.
Sasa unaoomba radhi ni hao wananchi, sio mimi. Wewe waombe hawa, mimi sio mimi. Wewe wananchi mpo? Haya, msikizeni mtendaji wetu. Naomba mumsikilize. Mimi napenda kila mtu afanye nini? Haya. Unasemaje?
Nisema inawezekana sikusikia swali vizuri, naomba radhi kupitia kwako kwa wananchi, lakini inawezekana kusikia swali lilikuja sikulisikia vizuri.
Kwa hiyo wakati tunatueleza madarasa matatu, madarasa matatu, kusikia swali. Haya, basi wewe shikilia hiyo hoja hapo hapo, usiende mbali. Swali langu jingine kwako mtendaji. Unajua huyu ndio mwakilishi wa mkurugenzi kwenye kata yenu. Maana yake tunategemea mambo yenu yote yaishie wapi? Ili yeye akishindwa anayabeba kuyapeleka.
ST Bongo, nyumbani kwanza.